Kiburi kisikudanganye. Kumbe kiburi kinaweza kikasababisha Mungu akakushusha. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mahali unapewa nafasi, nyenyekea. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Iwe ni kwenye huduma, kuna nafasi Mungu anakupa. Iwe ni kwenye ofisi, kuna nafasi Mungu anakupa. Iwe ni kwenye familia, kuna nafasi Mungu anakupa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Nyenyekea chini ya mkono wa Mungu. Ukishupaza shingo, anasema kiburi cha moyo wako kinakudanganya, atakushusha. Kuna mtu ananielewa? Sema amina na utabarikiwa. Kuna watu kutokana na tabia zao na viburi vya moyo yao hawana kazi leo, hawana matokeo mazuri katika maisha yao. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Inua mikono yako, sema e Bwana Yesu. Sema tena, e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie jioni ya leo. Amen. Kuna kitu Mungu anakifanya miongoni mwa watu saa hii hapa. Kuna watu wanafinyangwa, kuna watu wanatengenezwa, kuna watu majira haya wanakumbushwa kuhusu Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Unapopata nafasi huku duniani ya kuwa sehemu ya kumtumikia Mungu, ishike ile nafasi vizuri, ni nafasi yako mbinguni. Unapoikataa ile nafasi hapa duniani na kuifanya kwa udhaifu, ujue umekataa ufalme wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Unapoifanya kwa udhaifu, ujue umekataa baraka za Mungu automatically kabisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana amesema amelaaniwa anayefanya kazi kwa ulegevu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa sana. Inua mikono yako, sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie. Maandiko yanasema kiburi cha moyo wako kinakudanganya, nitakushusha. Sasa jaribu kutafakarini, ulikuwa kwenye nafasi ipi? Nisikilize, na ninakusihi sana, neema na rehema ya Mungu inakuita. Nisikilize, neema ya Mungu bado ipo, ipo, ipo kwenye maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Inakuita. Kumbuka kuomba rehema, kumbuka kutubu, kumbuka kunyenyekea, kumbuka kutafakari wema wa Mungu juu ya maisha yako. Wakati unaenda kumtafuta Mungu, usiende kikawaida, kuwa na moyo uliopondeka. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Nisikilize, hakuna muda wowote wa kusubiri kila itwapo leo. Wakati ni sasa, utamwona na Mungu kwenye maisha yako. Mwambie Mungu ni rehemu, nimekuwa mbali na wewe. Sema amina na utabarikiwa. Inua mikono yako, sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu. Inua tena juu kabisa, sema tena e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha. Sema e Bwana Yesu, nimekuja mbele zako masaa haya, ninaomba rehema zako, ninaomba toba na msamaha, ninaomba kwa ajili ya familia yangu, ninaomba kwa ajili ya maisha yangu. Yesu wa Nazareth, ninaomba unitenganishe na kila aina ya laana ya dhambi inayonitafuna, inayotafuna maisha yangu, inayotafuna baraka zangu, inayotafuna familia yangu, inayotafuna haki zangu. Yesu wa rehema, nanyenyekea chini ya mkono wako, nanyenyekea chini ya wingu lako, Nanyenyekea chini ya neema yako. Yesu nisaidie, Yesu ni rehemu. Inua mikono yako, paza sauti yako, sema mara saba, Yesu ni rehemu. Nataka nisikie sauti za watu, nataka nisikie maneno ya watu. Nakwambia kuna mtu atatamka sasa, na neema ya Bwana itatembea, na Roho wa Bwana atatawala, na huyo mtu ataomba damu ya Yesu. Kuna mambo yatakuwa sawa sawa, kuna mambo yatakuwa sawa sawa, kuna mambo yatakuwa sawa sawa. Mwambie Baba, ninaomba rehema, ninaomba rehema kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya ukoo wangu, kwa ajili ya maisha yangu. Nakwambia paza sauti yako sasa. Kuna mahali Yesu anataka ajifunue sasa. Kuna ambao wataomba kisawasawa majira haya, watamwona Bwana, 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 watamwona Yesu masaa haya. Omba rehema sasa. Wengine watasikia kupona hapa hapa, wengine watasikia kufunguliwa hapa hapa, wengine watasikia kuachiliwa hapa hapa, wengine watasikia kuwa huru hapa hapa. Nakwambia saa ni sasa, ni sasa imefika. Roho wa Bwana ongee na wewe, Roho wa Bwana aseme na wewe, Roho wa Bwana atakase nafsi yako, Roho wa Bwana atakase moyo wako, Roho wa Bwana atakase nafsi yako. Asante Bwana, na kukaribisha Roho sasa. Roho Mtakatifu shuka mahali hapa, nguvu za Yesu zishuke sasa. Inua mikono yako mama, tafakari, tafakari, ita damu ya Yesu, damu ya Yesu ikutakasa, damu ya Yesu ikutakasa, damu ya Yesu ikutakasa. Hawa watu wako hapa wanaita damu ya Yesu ya utakaso. Wengine watakapotakasika hapa, milango itafunguka, uchumi utafunguka, maisha yatabadilika, njia zitabadilika, mifupa itapewa pumzi. Ita damu ya Yesu ya utakaso, ita damu ya Yesu ya utakaso. Inakutakasa sasa, inakutakasa sasa. Damu ya Yesu ipo, hata sasa ipo. Kuna mtu anaita kwa uaminifu, anatakasika, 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 anatakasika. Nguvu ya Bwana iko ndani yako. Umekufa kiroho, umeshuka kiroho, umeona mambo ya Bwana ni ya kawaida. Mwite Yesu wa rehema hapa. Ndio, ndio. Paza sauti yako, inua mikono yako, inua mikono yako juu kabisa, inua mikono yako juu kabisa, paza sauti yako. Sante Bwana, sante, sante Yesu, asante, sante Bwana. Ndio, ndio. Kuna mtu ataomba rehema hapa, milango itafunguka, kila kitu kitakuwa sawa sawa, kila kitu kitakuwa sawa sawa. Nakwambia Roho anashuka, Roho anashuka, Roho anashuka hapa. Wengine watanena, wengine watajitakasa, wengine watakuwa sawa sawa. Anga lako linafunguka. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kuna mama hapa atasimama kwa ajili ya watoto wake, atasimama kwa ajili ya nyumba yake. Kuna makosa ambayo uliyafanya yanakuhukumu, uliyafanya yanakupa wakati mgumu. Ni sasa, ni sasa, ni sasa, ni sasa, ni sasa, ni sasa. Yesu anakutakasa. Nakwambia ni sasa, ni sasa. Saa ya Bwana inashuka kwako. Ita rehema, ita damu ya Yesu, damu ya Yesu ya utakasa, inakusafisha, inakuosha, inakuosha. Asante Yesu. Roho wa Bwana anashuka, ananena na wewe, anatamka na wewe. Mwambie damu ya Yesu takasa, takasa moyo wako, takasa mawazo yako, takasa matendo yako. Nakwambia ni sasa mama, usiogope, usiogope sasa. Kuna mtu anaamua kubadilika kabisa, anabadilika, anajuta.
Kwa maovu aliyoyatenda. Yesu anaingia kwake. Yesu anabadilisha moyo wake. Kuna watu watapokea wokovu mpya, watapokea nguvu mpya, watapokea neema ya Bwana mpya, watabadilisha mioyo yao, wataacha njia zao mbaya, watamfuata Bwana. Oh, asante Bwana. Nakwambia ita damu ya Yesu, paza sauti yako, ita damu ya Yesu, paza sauti yako. Hiyo sauti haitoshi, hiyo sauti haitoshi mbele za Bwana. Ita damu ya Yesu, damu ya Yesu ya utakaso, nisafishe masaa haya. Wengine wataondolewa viburi vya uzima, wengine wataondolewa kwenye dhambi ya kifamilia, wengine watajuta kwa maovu ambayo wameyatenda. Yesu anashuka kwako, nakwambia anakuponya, anakuosha, anakusafisha, anakuinua, anakurehemu jioni ya leo. Kuna mtu anaamua kugeuka, kuna mtu anaamua kumfuata Bwana. Yesu yupo, Yesu yupo. Ita damu, ita damu, ita damu, ita damu ya Yesu, ita, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu, ita damu, ndio. Ita damu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Nakwambia ita. Wengine watasikia Roho wa Bwana anasema ndani yako, anatamka ndani yako, ananena ndani yako. Wakati ni sasa, wakati ni sasa, wakati ni sasa, ndio huu sasa, wakati ni sasa. Unamwona Mungu kwenye maisha yako, mwambie Mungu ni rehemu, nimekuwa mbali na wewe, nimekuwa naonekana kama ni mtu sahihi, lakini moyoni mwangu nasikia hukumu, nasikia hatua ya kwamba Bwana nimekukosea, ya kwamba Bwana nimekukosea. Nasikia hatia ndani ya moyo wangu, nasikia hukumu ndani ya moyo wangu ya kwamba Yesu nimekukosea. Nasikia hiyo hukumu Bwana, nasikia hiyo hukumu Bwana, nasikia hiyo hatia Bwana ndani ya moyo wangu ya kwamba nimekukosea, ya kwamba ninaenda kinyume na mapenzi yako. Damu ya Yesu takasa, takasa moyo wangu. Nahitaji watu watamke, waseme, wakiri, watubu, wamwite Bwana, atawasikia jioni ya leo. Roho ya Bwana anashuka kwako. Omba, mwambie Bwana, mwambie Bwana ni rehemu, nimekuwa mbali na wewe, nimekuwa naonekana kama ni mtu sahihi, lakini moyoni mwangu naishi hukumu na hatia ya kwamba nimekukosea Yesu, nimekukosea Yesu. Asante, asante Bwana. Nakwambia kuna damu inatembea, kuna damu ya Yesu inatembea, kuna damu ya Yesu inatembea. Endelea kutamka. Ndio, ndio. Endelea kuinua mikono yako. Nataka nisikie sauti yako ya baraka, sauti ambayo inamwita Bwana, ambayo itabadilisha leo, ambayo itamfanya Bwana abadilishe na kukuona mtoto wake. Na wakati mwingine kuna jambo la siri linaendelea, unajua ndani ya moyo wako. Kuna jambo la siri unaendelea, unajua ndani ya moyo wako, unajua yale ambayo umeyatenda. Na sio tu umemkosea wanadamu, umemkosea Mungu. Hayo ni asiri unayajua. Wengine mmewakosea watu wa karibu yenu, wengine wenza wenu, wengine mmewakosea familia zenu, wengine umemkosea mume wako kabisa kabisa, wengine umemkosea mume wako kabisa kabisa. Inua mikono yako, mwambie Bwana, niko hapa, ninaomba unisaidie. Damu ya Yesu nitakase, takasa sasa, takasa damu ya Yesu. Wengine hapa mpo, mmewatenda familia vibaya, mmewatendea watu mabaya. Inua mikono yako, mwambie Yesu, ninaomba unisamehe.
Shuka mbele zako, mwambie Yesu, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe. Shuka mbele za Mungu sasa, shuka mbele za Mungu sasa, shuka mbele za Mungu sasa. Nakwambia shuka mbele za Mungu, mwambie Bwana, ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu sasa, ninaomba unisamehe. Hapa kuna mtu anatubu na kuna majini yanatoka kwake. Kuna mtu anatubu hapa na ukoma unatoka kwake. Kuna mtu anatubu hapa, anapata nguvu mpya za kiroho, anainuka upya kiroho hapa. Nakwambia hawa watu wako hapa na Yesu anawasikia kwa sauti zao, wanatubu sasa. Shuka mbele za Bwana sasa, ni sasa, ni sasa, hakuna muda wa kupoteza. Ni sasa, ni sasa. Jikomboe mwanadamu, jikomboe mwanadamu, jikomboe mwanadamu. Ni sasa, ni sasa. Nakwambia wakati unakiri, kuna milango inafunguka, kuna milango inafunguka. Yale majini yaliyoingia kwa udhaifu wako yanatoka, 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 yanaachia nyota yako, yanaachia kazi yako, yanaachia nafasi yako, yanaachia nafasi yako, yanaachia nafasi yako. Moto wa Roho unapita, moto wa Roho Mtakatifu unapita sasa. Nakwambia shuka, shuka mbele za Bwana sasa, shuka mbele za Bwana sasa. Hapana, usiombe kwa namna hiyo, omba katika Roho. Yesu anatenda, Yesu anafanya, Yesu anafanya. Umekuwa na kiburi ndani yako, umekuwa na kiburi cha uzima ndani yako. Yesu anataka akusaidie sasa. Mwambie Bwana, ninaomba unisamehe. Yesu anataka akusaidie sasa. Yesu anataka kutendee sasa. Inua mikono yako, moto wa Roho unapenya, moto wa Roho unapenya, moto wa Roho unatembea. Nakwambia unatembea sasa. Kuna watu wanasamehewa, kuna watu wanasamehewa, kuna watu wanakuwa salama, kuna watu wanasamehewa, kuna watu wanatembea kwa, kuna watu ambao wanakiri kabisa, wanaona wanakuwa wepesi kwenye mioyo yao, wanapata amani sio kwa ya kawaida. Asante Bwana, asante Bwana. Inua mikono yako, inua mikono yako, nakwambia unapona sasa, unapona sasa. Ndio, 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 ndio. Inua mikono yako, ita Yesu nisaidie, ita Yesu wa rehema hapa. Nakwambia kuna jambo analifanya, kuna jambo analitimiza kwako, kuna jambo anawekeza kwako, kuna jambo analitimiza kwako. Ni wapi umefanya kwa udhaifu? Ni wapi umemtendea Bwana kwa udhaifu? Ni kitengo gani umepewa ukakifanya kikawaida na ukafunga baraka zako? Yesu anakuinua tena, Yesu anakupa tena, Yesu anasimama na wewe tena. Mwambie Bwana, niko hapa. Mwambie Bwana, ni rehemu leo. Ndio, kuna mtu yuko hapa, kuna mtu yuko hapa anamwambia Bwana nimekosa, na Bwana anasikia sasa. Anamwambia Bwana ninatubu kwa uaminifu, na Bwana Yesu anasikia sasa. Kuna dhambi inakutesa, kuna dhambi inakuhukumu, kuna mahali moyo wako unakuhukumu ya kwamba umemkosea Bwana, umefanya hatia mbele zake. Nakwambia omba, shuka mbele za Bwana, anasikia, na wakati anasikia analeta rehema zake, analeta rehema zake, analeta rehema zake. Ndio, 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 ndio. Asante Bwana, asante Bwana, asante Mtakatifu. Kuna kitu Yesu anakamilisha, kuna kitu Yesu anakumalisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sio ndio, ndio, ndio. Kuna mahali umekosea. Asante Bwana. Hawa watu wanatamka na Yesu anawasikia. Hawa watu wananena na Yesu anawasikia. Anasikia kilio chao, Anasikia huzuni ya. Kuna mama anabeba familia yake iko nyuma yake hapa, anaita majina ya watoto wake, anatubu kwa ajili ya watoto wake, anaomba rehema kwa ajili ya watoto wake, anatubu kwa ajili ya ukoo wake, anatubu kwa ajili ya familia yake. Asante Bwana. Ndio, ndio, endelea kusema, endelea kutamka, endelea kutamka, endelea kutamka, endelea kutamka, endelea kutamka. Inua mikono juu kabisa, endelea kutamka. Na Yesu anafanya, na Yesu anatenda, na Yesu anatenda, na Yesu anafanya. Kuna watu sasa hivi ninavyoongea hapa wanakiri kabisa ya kwamba wana hatia mbele za Bwana, wana makosa yaliyoko ndani ya mioyo yao, ni siri iliyoko ndani ya sirini, na wakati huo wanakiri, Yesu anawafungua. Yesu anawafungua sasa. Nakwambia wanapona kila kitu, wanapona maisha yako, wanapona sasa hivi. Wengine watapona vichwa vyao, wengine watapona matumbo yao, wengine wataponya mioyo yako. Kuna mioyo inaponywa hapa, kuna mioyo inaponywa hapa, inaponywa sasa. Ponywa majeraha ya moyo wako. Asante Bwana. Ndio, ndio, ndio. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Roho Mtakatifu, karibu mahali hapa, karibu sasa, karibu sasa, karibu sasa, utende juu ya watu wako, karibu sasa utende juu ya watu wako, karibu sasa useme juu ya watu wako, karibu sasa unene juu ya watu wako. Roho wa Bwana, tembea ndani yao, tembea, tembea sasa Bwana. Roho Mtakatifu ashuke kwako, ashuke kwako, ashuke kwako. Inua juu, kuna nguvu inatembea kwako sasa, kuna nguvu inashuka kwako sasa, kuna nguvu inaendeka kwako sasa. Yupo Yesu, yupo anayejibu maisha ya watu, yupo sasa, yupo sasa, yupo sasa, yupo sasa. Inua juu, inua tu juu, unasikia kupona kabisa. Wengine watasikia kutapika kabisa. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Mtakatifu, asante. Wewe inua tu juu. Kuna mambo yanatokea sasa, kuna mambo yanafanyika sasa, kuna mambo yanawezekana sasa. Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana anatenda, Roho Bwana anatenda, anatenda kwako, anatenda kwako. Inua tu mikono yako juu, nakwambia roho za uchungu zote zinatoka, zinaisha. Wengine wanatoa, wengine wanazitapika kabisa, wengine zinaachia maisha yao kabisa. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Ndio, wewe inua tu, wanapona hawa watu hapa. Yesu anashuka ndani yao, wanafunguliwa maisha yao, wanafunguliwa baraka zao. Yale yaliyokaa kwenye mioyo yako yakazuia nafasi ya Mungu yanatoka, yanatoka ndani yao, yanatoka ndani yao. Moto wa Roho unatembea, unatembea. Yesu atawale kwako, Yesu aseme kwako, Yesu afanye kwako, Yesu aweze kwako. Asante Bwana, inua, pokea sasa. Nakwambia lipo tetemeko la Bwana, lipo tetemeko la Bwana, linapenya na moto wake, linapenya na moto utakaso, linaponya na moto utakaso. Yale majoka yote na zile roho zote chafu zinatoka, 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 zinatoka. Moto, moto wa Roho hapa ulipo, popote unapojitazama, kuna uponyaji unaingia kwako kwa damu ya Yesu ya utakaso, kwa damu ya Yesu inayonena mema. Ile vita inaisha, ile vita inatoka. Ndio, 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 ndio. Inua mikono yako, mwambie Bwana, niko hapa, mwambie niko hapa, nitendee sasa.
Mwambie niko hapa nifanyie sasa. Mwambie niko hapa niwezeshe sasa. Endelea kuomba. Yes. Inua mikono yako juu. Inua juu kabisa. Inua juu kabisa. Inua juu mikono yako, sema ewe roho ya uharibifu na mauti, achia kwenye maisha ya. Sema roho ya uharibifu na mauti, toka kwenye maisha ya. Sema roho ya uharibifu na mauti, achia maisha ya. Sema roho ya uharibifu na mauti, toka kwenye baraka za. Sema roho ya uharibifu na mauti, achia amani ya, achia nafsi ya, achia moyo wa, achia mwili wa, achia haki za, achia hatima ya, achia maendeleo ya, achilia amani ya, achilia furaha ya, achilia maendeleo ya, achilia matokeo ya, achilia uzima wa. Sema roho ya mauti, toka sasa, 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 toka sasa. Sema roho ya uharibifu, toka leo, toka sasa, toka sasa. Sema roho ya uharibifu, toka sasa, toka sasa, toka sasa, toka sasa, toka sasa. Achia hatima, achia hatima, achia hatima, achia hatima, achia hatima yangu, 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 achia sasa. Inua mikono yako, sema roho ya uharibifu na mauti, toka, toka, achia maisha yako, achia baraka zako, achia hatima yako, achia leo, achia nyota yako, achia sasa, achia sasa, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, teketea, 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 teketea kwa moto wa Yesu, teketea. Enyi maroho ya majoka, toka, toka. Enyi maroho ya majoka, toka, toka kwa moto wa Yesu, toka. Teketea, teketea. Achia afya yangu, achia afya yangu, achia afya yangu, achia kibali changu, achia nyota yangu, achia amani yangu, achia nafsi yangu, achia nafsi, achia nafsi, achia nafsi, achia nafsi, achia nafsi, achia nafsi, achilia nafsi yangu kuanzia leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema roho ya uharibifu, toka nyumbani kwangu, unayeharibu maisha yangu, unayeharibu nyota yangu, unayeharibu hatima yangu, toka sasa, toka sasa kwa damu ya Yesu. Inua mikono yako juu, sema damu ya Yesu ya utakaso, na achilia moto juu ya anga langu, anga la baraka zangu, anga la amani yangu. Sema wakuu wa giza wote waliokaa kwenye anga la nyumba yangu, kwenye anga la kazi yangu, kwenye anga la familia yangu, kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa mamlaka za Yesu, achia anga, achia anga, achia anga, achia anga, achia anga, achia anga la ofisi yangu, toka, toka, wakuu wa anga wote waliokaa Kwenye anga la familia, toka, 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 toka. Nakwambia watoe kabisa, watoe wafalme wote wa giza ile, watoe mapepo ya majeshi mabaya kwenye ulimwengu wa kiroho. Toa, toa kila jeshi la pepo mbaya kwenye ulimwengu wa kiroho, litoe juu yako, litoe juu ya maisha yako, litoe juu ya maisha yako. Toa, toa, toa pepo na majeshi wabaya katika ulimwengu wa roho. Toa, toa, toa jeshi la laana, toa jeshi la majini, toa jeshi la uharibifu, toa, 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 toa kwa moto wa Yesu la, kwa moto wa Yesu la, kwa moto wa Yesu la, kwa moto wa Yesu la. Sema leo na watoa majoka na manyoka yote, na yatoa, na yatoa, na yatoa, na yatoa, toka mbele yangu, toka, toka kwa moto wa Yesu, toka. Sema roho ya kizuizi, toka, toka sasa. Kizuizi cha kazi, toka, toka, toka. Sema adui yoyote anayezuia matokeo, anayezuia nisiendelee, kwa jina la Yesu, toka, toka, toka sasa, toka sasa, kwa damu ya Yesu, toka. Inua mikono yako, sema roho ya mafarakano kwenye familia yetu, na kutoa, na kutoa, na kutoa, na kutoa, na kutoa. Haya, toa, toa roho ya mafarakano inayoleta chuki, inayoleta balaa. Toa, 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 toa sasa. Moto, moto, moto wa Yesu. Hiyo roho ya mafarakano itoke, itoke. Nakwambia inatoka, inatoka, inaachia nyumba yako, inaachia maisha yako. Toa, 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 toa kwa damu ya Yesu. Hayo mafarakano yanatoka, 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 yatoe, yatoe. Moto, moto wa Yesu. Toa, toa, toa sasa, toa, toa. Nakwambia wanatoka, wanatoka. Hiyo roho ya mafarakano inapigwa, inapigwa, inateketea, inahamishwa. Moto, moto, choma, choma roho ya mafarakano, choma, choma roho ya mafarakano pale kazini kwenu, pale nyumbani kwenu, kwa damu ya Yesu nakwambia wanatolewa. Yesu anashuka na wanatolewa. Majini makata, majini mahaba, majini maimuna, yanatoka, yanatoka, yanachia mtoto wako, yanachia sura yako, yanachia sura yako. Achia, achia sura yake, achia, achia, achia sura yake, achia sasa, achia olewe huyo, achia zae, achia zae, achia endelee, achia kizazi chake. Wote, wote hao chuma ulete, watoe, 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 watoe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Yesu. Inua mikono yako, inua mikono yako, sema e Bwana Yesu, sema tena e Bwana Yesu, ninaomba rehema zako zijae kwenye maisha yangu, ninaomba rehema zako zizidi kusogea kwenye maisha yangu. Sema damu ya Yesu, ninaomba rehema zako zionekanike kwangu. Sema damu ya Yesu, ninaomba unene mema sasa. Sema damu ya Yesu mara saba, nena mema kwangu. Tamka, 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 tamka sasa, tamka sasa. Damu ya Yesu inene mema kwako. Tamka mara saba, tamka, tamka kwa damu ya Yesu. Tamka, tamka sasa, tamka, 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 tamka sasa. Inua mikono yako, mwambie damu ya Yesu, nena mema kwangu, nena mema sasa, nena mema kwenye maisha yangu, nena mema kwenye baraka zangu, nena mema kwenye nyumba yako. Kuanzia masaa haya, Yesu ninaomba unisaidie. Yesu ninaomba uniinue. Yesu ninaomba unibariki. Sema e Bwana Yesu, ondoa kila jaribio la shetani linalokuja kwenye kazi yangu, linalokuja ofisini kwangu. Sema majaribu yote kwenye kazi ya mikono yangu toweka kuanzia sasa. Sema toweka kuanzia sasa. Sema roho ya uharibifu Mahali ninapofanyia kazi, toka, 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 toka kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba unirehemu leo. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba unirehemu leo. Sema, e Bwana Yesu, damu yako ya utakaso ikanene mema kwenye eneo la kazi yao, kwenye eneo la ofisi yao, kwenye eneo la familia yao, kwenye eneo la nyumba yako. Sema, damu ya Yesu miminika sasa sehemu ninayokaa. Kila ugonjwa achia sasa, kila ugonjwa achia sasa. Sema, ugonjwa wowote wa gizani toka, toka kwenye mwili wangu, toka sasa. Nakwambia ugonjwa toeka, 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 achia maisha yake, toeka, toeka. Ugonjwa wa moyo toeka, ugonjwa wa kichwa toeka, ugonjwa wa tumbo toeka, ugonjwa wa kifua toka, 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 toka. Presha toka, kisukari toka, kila ya ugongo na uma leo uachie, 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 uachie kwa moto wa Yesu. Kila aina ugonjwa uliosimama kwenye maisha ya familia leo utoke kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema, e Bwana Yesu, baraka zako ziambatane na mimi leo. Sema, e Bwana Yesu, baraka zako ziwe upande wangu kwenye maisha yao. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba unibariki, ninaomba uniinue, ninaomba unitendee. Amen. Pokea baraka za Mungu sasa. Pokea uzima wa Bwana Yesu sasa. Pokea amani ya Bwana Yesu sasa. Pokea kila jambo ambalo umelibeba leo, Yesu akupee sasa. Pe Yesu sadaka ya makofi yenye nguvu. Ongeza tena mikono yako kwa Yesu Kristo aliye hai. Sema asante Bwana kwa neema yako ya neno lako na uponyaji wako. Amen. Mmoja mpe Yesu mikono ya baraka. Mmoja ongeze tena mikono kwa Yesu yenye ushindi.